Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Nisichukue muda sana, tuko nje ya muda. Nishukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa siku ya leo kukutana, na nimelidaka neno hapo Mama Mwinji, sikuwaza kama tuna majimbo zaidi ya matatu, kumbe tuna magharibi, kusini, tuna wapi. Basi Roho Mtakatifu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha marafiki zetu, ndugu zetu, wengine tunafahamiana kwa namna mbalimbali, lakini nichukue nafasi hii kiupekee kabisa kuwakaribisha kwa kuona umuhimu wa kushiriki nasi siku ya leo katika ufunguzi wa Juma la Vijana katika kumsifu Mungu na kumwimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa niwakaribishe marafiki zetu kutoka Kinyamwezi. Naomba tu msimame tena mpunge mkono. Amina. Mungu awabariki sana sana sana. Mungu awabariki mno kwa upendo wenu, tumefurahi sana. Pia nipende kuwakaribisha marafiki zetu kutoka Mbagala. Wametoka mbali, hawa wametoka mbali, Kinyamwezi, Mbagala. Jamani, Mungu awabariki sana kwa upendo wenu sana sana sana. Pia ni wakaribishe marafiki zetu kutoka Maili Moja. Maili Moja, mbarikiwe sana na Kristo Yesu. Mbarikiwe sana na Mungu aliye hai kwa kukubali ombi letu la kushirikiana nasi. Pia niwatambulishe marafiki zetu kutoka Tabata Shule. Amina, mbarikiwe sana Tabata Shule. Najua kuna ratiba ngumu ambayo ipo, tutajaribu kuisort out, tutaisort. Naamini kila kitu kitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wakaribishe marafiki zetu, majirani zetu Kigogo, popote alipo, naomba msimame mpunge mkono. Amina, mbarikiwe sana. Pia kuna marafiki zetu Heaven Voice Sound HVS, niombe popote mlipo. Amina, makofi kwao. Amina, Mungu awabariki sana. Pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha Mabibo Farasi Kwaya, naomba msimame popote mlipo, mpunge mikono. Amina, mbarikiwe. Pia Mabibo Farasi Praise Team, popote mlipo msimame, mpunge mkono Praise Team. Amina, Mungu awabariki sana. Bila kusahau fundi mitambo, wanamuziki, popote mlipo naomba. Sasa mmepanda huko juu, maono mtayaonaje? Naona wote mmehama hapo kwenye vyombo. Au mnachungulia kwa chini mna zoom. Amina sana, Mungu awabariki sana. Basi kwa nafasi hii nirudishe mic kwa mtu anayeongoza. Karibuni tumsifu Mungu. Imba kama hujawahi imba tena. Hapa tunabadilishana vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachoamini alichonacho Kinyamwezi Mbagala hana. Alichonacho Mbagala Maili Moja hana. Alichonacho Maili Moja Tabata Shule hana. Alichonacho Tabata Shule HVS hana. Alichonacho HVS Mabibo Farasi hawana. Kwa hapa tunabadilishana vipawa. Nitakachojifunza kwa Kinyamwezi kitanisaidia mimi kukua katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Amina. Pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha wazee wa kanisa walioko mahali hapa, waliohudumu pamoja nasi. Karibu sana baba. Karibu useme neno, karibu useme neno. Sema neno hili, neno moja tu shehe. Shehe Wawa.
Katika yale mengi ya Biblia. Tamka neno moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Natamani ningekuwa kama ninyi, sijui kumbe ningetumika kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Niwape tu kidogo kwamba wakati ukiwa Jerumani na Urusi, unapoenda kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kuwapa unapoenda kanisani kwao ukiwa kijana hivi wanakushangaa. Wanakwambia with this age you are coming to stay hours and hours in the church.
We enjoyed so far. Yaani umefaidi nini ukiwa kijana kwenda kumbe mpaka uzeeke ustahili ndio urudi. Lakini ninyi mmemwona ni muhimu kwa kumtumikia Bwana mkiwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Katika matukio mengi ya kanisani waliofanya mambo makubwa ni vijana. Yusufu alikuwa kijana, Gideon alikuwa mpepeta ngano, alikuwa kijana mdogo, Yefta alikuwa kijana mdogo. Ukiangalia kina Daudi walikuwa ni vijana. Kwa hiyo mko muda sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka niwaambie kwamba muimarike. Bwana Yesu, nyinyi ndio kanisa, muimarike. Soma Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 58, mmoja asome. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 58, muimarike msitikisike. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 58. Ndio ujumbe wangu. Simeniita nije. Sasa mimi ningesemaje? Naomba asome moja. Hakuna mwenye maiki. Wakorintho wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 58, ule muimarike. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Inaelekea hamsomi Biblia vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza
Mlango wa 15 mstari wa 58.
inasema, basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti. Endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayoifanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mabaraza ya vijana kama ninyi hamtakiwi kubishana bishana. Unaweza kusoma Tito 3:9, Tito 3:9. Tito 3:9 kwenye mabaraza hayo usibishane bishane. Mambo ya kipuzi hayo.
Inasema,